Na mchunguzi unaendelea kuhusu kifo cha afisa wa usalama ambaye mwili wake ulipatikana nyumbani kwake mtaani Imara Daima ukiwa na majeraha ya risasi.
Imebainika kuwa Sajenti Kipyegon Kenei alikuwa mmoja wa maafisa waliokuwa wanafanya kazi katika afisi ya naibu rais William Ruto.
Na Ben Kirui amekuwepo, bado yupo, acha tuungane naye tujuze kama kuna mapya ambayo yamejitokeza kwa sasa hivi. Ben Kirui, kuna taarifa gani ambayo imejitokeza kwa hivi sasa kuhusiana na kifo hicho cha kutatanisha?
Naam, Rashid na Hassan, kando na vile ambavyo tuliweza kuripoti hapo awali, kile kipi ambacho kimeweza kujiri ama ambacho tumeweza kushuhudia hapa ni kwamba maafisa wa polisi zaidi wanazidi kufika katika eneo hili kuweza pia kusaidiana na wale ambao walikuwa wamefika hapa awali kuweza kutanzua kisa hiki tata ambacho kimezidi tu kufanya majirani wa jamaa huyo ama askari huyo Kipyegon ambaye aliweza ama mwili wake uliweza kupatikana jana. Na hivyo sasa hivi tunaelezwa kwamba hii ni operesheni ya maafisa wa kutoka maafisa wa upelelezi, lakini si tu wale kutoka homicide, bali ni maafisa kutoka vitengo tofauti tofauti vya upelelezi ambapo wanazidi kufika hapa. Unavyoona awali hatukuwa na gari ambalo liko nyuma yangu, ila imeweza kufika tu saa chache ambazo zimeweza kufika wakiingia pale, na wengine pia wanaweza kutoka na vifaa fulani ambavyo tunafikiri kwamba ni vile tu ambavyo vitaweza kusaidia kutanzua kisa hiki. Kwa hivyo ni hali tu ambayo bado tunazidi kulipigia darubini, tukitumai pia kwamba huenda tutaruhusiwa tuingie pale tuone nyumba yenyewe iko katika hali gani, na pia tuweze kuona wanafanya operesheni ya aina gani, wamepata nini na bado wanatafuta nini haswa. Lakini tunaelewa kwamba ambapo tumeweza kufanikiwa kuzungumza na baadhi ya majirani, ila wamekataa kuongea nasi kwenye kamera, na wametuambia kwamba wanamfahamu mwenda zake afisa Kipyegon kama tu mtu ambaye hakuwa na mambo mengi, alikuwa jamaa mtulivu ambaye wakati kama huu ambapo ama wakati kama huu mapumzikoni, akiwa mapumzikoni angekuwa anatangamana na majirani wake, watoto, akicheza cheza, jamaa ambaye alikuwa mtulivu sana. Kwa hivyo wanasema kwamba ni kisa ambacho kimeweza pia kuwatia baridi mno. Hata ukiangalia sasa hivi hakuna yeyote ambaye ameweza kutoka nje ama hakuna zile shughuli ambazo zingekuwa za kawaida hapa, manake wanasema pia wao wameogopa ama wameingiza baridi kutokana na kisa hicho cha jana, na wanasema kwamba wanatumai kwamba uchunguzi utaweza kukamilika na waweze kutanzua kisa hiki, kwa sababu wanasema eneo hili hakujai kuwa na hali ya utovu wa usalama. Wanasema wamekuwa wakiishi bila kusikiza ama kushuhudia mambo kama hayo. Kwa hivyo ni hali tu ambayo tunatumai pia kwamba itaweza kutatuliwa hivi karibuni, ili watu wa eneo hili na pia kila mtu aweze kujua kile kilichoweza kujiri. Na kwa sasa hivi katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, familia imeweza kufika pale kuweza kutazama mwili. Mtakupeleka moja kwa moja, tuungane na mwanahabari wetu mwenzangu Chemtai Goin tuweze kujua kinachojiri pale.
Asante sana Kirui. Kweli tuko katika hifadhi ya maiti ya Chiromo ambapo baadhi ya familia na jamii ya afisa wa polisi Kipyegon Kenei wamefika hapo wakitaka kutazama mwili huo, labda pia kuweza kubaini ikiwa ni mwana wao ambaye ameweza kupatikana na jeraha hilo la risasi, mwili wake ukiwa umepatikana jana katika nyumbani kwake hapo Imara Daima Estate. Lakini kwanza tupate kutoka jamii yake, ndugu yake mmoja hapa anaitwa Patrick Rono, kutueleza familia hiyo imefika hapa na wanasema hawajaweza kuona mwili huo tangu jana ambapo mwili huo ulipatikana. Tueleze, mmeelezwa nini na maafisa kutoka hifadhi hii ya Chiromo?
Well, tulifika hapa saa 4, mwendo wa saa 4 asubuhi, na tulikuwa tumeelezwa tukutane hapa so that they will be able to kutuonyesha mwili, lakini mpaka sasa hivi tunapoongea hatujawahi kuona mwili wala wale maofisa wale tungekutana nao hapa hawajafika bado.
What have you been told are the reasons why you cannot view the body as yet?
Yeah, we were told that the scene of crime is still active in investigation in the house where the deceased died. And he's saying that until that site is cleared, that is when they can come to this side of Chiromo to be able to ascertain or be able to open for us for the viewing.
And maybe kidogo tueleze kama familia, ni mara ya mwisho mliweza kuzungumza na Kenei ni lini, na labda alikuwa ameweza kusema ikiwa alikuwa anahofia maisha yake ama kulikuwa na swala kama hilo?
La hasha, sijaongea na yeye kwa muda. Niliongea na yeye mwisho wakati alikuwa ameenda kumwona mtoto wake shule, high school pale Baringo, and I've not been able to speak to him since that day. Yeah, last week.
And maybe just tell us about Kenei as a person, as a family person. Maybe he is a father. We actually know that he's a new father. Just tell us just about him for people to be able to identify with him.
Well, Kenei is a straightforward person. He was brought up in a Christian family. We've not heard about any incidents since he started working as an officer. And he has performed his work until yesterday we've heard about these stories. Otherwise, he's been a very straightforward person, organized, and somebody we can depend on.
As a family, as you continue to pitch tent here and wait to gain access to the body, possibly what is your appeal to the investigators or even to the government as this process is ongoing?
We would like to appeal to the government or the investigators who are doing the investigation to be able to finalize this issue, this investigation as soon as possible, so that even the parents at home or the old parents at home could be able to, we could be able to tell them that we have already seen the body and we have identified, because up to now, as we talk, nobody has seen the body and nobody has identified that whoever is inside here is either our brother or somebody else. So that is what we are appealing for the government to move faster in terms of investigation.
Thank you very much. Mwanahamisi, hiyo ni ombi la familia kuwa waweze kupata fursa kuona mwili wa Kenei, kuweza kubaini ikiwa mwili huo ni wake ama ni mtu mwingine, na pia tunaendelea kusubiri kuona ikiwa tutapata taarifa kuhusu ikiwa upasuaji wa mwili huo utafanyika kama ni leo ama ni wiki ijayo, wakati wale ambao wanafanya uchunguzi wataweza kuwa wamebaini yapi yalifanyika pale Imara na kuwa kuna mpasuaji ambaye atakuwa amepatikana. Pia familia inaendelea kuweza kutafuta ikiwa watapata mpasuaji ambao wanaweza pia kuamini kama familia, wakiwa ambaye atafanya kazi pia na yule wa serikali ambaye atakuwa amefikishwa hapa.